Kwa hivyo kuwa na zuhud na hii dunia, usibebe hii dunia katika moyo, usiwe na hamu na raghba kubwa sana ya dunia, izhad. Lakini tamko ambalo amelitumia Mtume alayhi salam, tamko kubwa la balagha, kalima wahida faqat, izhad fi dunya. Natija yuhibbuka Allah, Allah azza wa jalla atakupenda. Wazhad fima inda an-nas, na uwe na zuhdi kwa yale yaliyoko katika mikono ya watu, yuhibbuka an-nas, na watu watakupenda. Intaha. Yani dunia ipe nyongo, ipe mgongo, Allah azza wa jalla atakupenda. Maana Allah azza wa jalla anawapenda wale ambao wameelekea akhira, hawakuelekea katika dunia. Ad-dunya fi aidihim wal akhirah fi qulubihim. Hawa ndio wanaowapenda Allah subhanahu wa ta'ala, sio wale ambao ad-dunya fi qulubihim wal akhirah amama a'yunihim. La, Allah azza wa jalla yuhib man ja'ala ad-dunya baina 'aynayhi wa ja'ala al-akhirah fi qalbihi. Na watu pia watakupenda ukiwa na zuhdi na yale yaliyomo katika mikono yao. Bimaana usishughulike wala usiwe na hamu ya kupapia mali ya watu, utajiri wa watu, riziki ambayo Allah azza wa jalla amewaneemesha watu. La tashtaghil bidhalik, wala usioneshe kwamba una haja na yaliyomo katika mikono ya watu. Hii ni balagha kubwa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanadamu kimaumbile humpenda zaidi mwanadamu mwenziwe ambaye hamuombi. Sisi vile tulivyoumbwa wanadamu, ukitaka rafiki yako aanze kukukimbia, aanze kukupa distance, wewe anza kumuombaomba. Anza tu kumuomba, muombe siku ya kwanza, kisha baada ya muda mfuate tena, mimi nina shida. Baadaye muombe tena, mimi nina shida, mara mbili mara tatu. Alafu angalia kama ukipiga simu atashika tena. Limadha? Lianna nabiy sallallahu alayhi wasallam qala wazhad fima inda an-nas yuhibbuka an-nas. Ma mafhumu al-mukhalafa? Mafhumu al-mukhalafa ni kwamba usipokuwa na zuhdi na yaliyomo katika mikono ya watu, yubghidhuka an-nas, watu watakuchukia. Bimaana ukipenda yale yaliyomo katika mikono ya watu, watu watakuchukia. Ndio mafhumu ya maneno haya. Lakini ukiwa na zuhudi na yaliyomo katika mikono ya watu, watu watakupenda. Ukitajwa fulani, alhamdulillah, mashaallah, hadha fulan insan tayyib, mtu mzuri bwana, huyu bwana mzuri mashaallah. Lakini ukianza kuomba, ukaja paka ukawa muombaji, sifa yako ant talab shahat, muombaji mwenye kuomba, basi ukitajwa katika kikao, yule jamaa yuomba omba sana bwana, mpaka unapewa jina waitwa omba omba. Wannas yubghidhuk, yubghidhuka an-nas wa takun saqit inda kathir min an-nas, unaanguka katika mikono ya watu wengi. Lianna an-nas bifitratihim la yuhibbuna man madha yatlub ma fi aydihim, watu kimaumbile hawapendi yule ambaye saa zote huangalia yaliyomo katika mikono yao. La yuhibbun kimaumbile. Ndio maana mshairi asema, bunai Adam, ewe mwanadamu, Allah subhanahu wa ta'ala hukasirika asipoombwa. Wa bunai Adam, na mwanadamu, hina yutlabu yaghdabu, anapoomba ukasirika. Yani Allah azza wa jalla ni kinyume na mwanadamu, wala muqarana, sio kwamba tunaleta muqarana, la, lakini uone ma hiya azamatu Allah azza wa jalla wa ma huwa malakutullah subhanahu jalla jalaluhu. Angalia utajiri wa Allah subhanahu wa ta'ala, ukwasi wake na utajiri wake, wa ghina annahu yafrah subhanahu jalla jalaluhu idha su'il, Allah akiomba hufurahi, na tena yuamuhimiza mwanadamu amuombe, ud'uni astajib lakum wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i idha da'an. Usiku wa manane, fi thuluthi al-layl, thuluthi al-akhir, yanzil rabbuna tabaraka wa ta'ala ila samai ad-dunya nuzulan yaliqu bijalalihi, nuzulan Yaliqu bijalali subhana. Thumma yaqul hal min da'in fa astajiba lah, hal min sa'ilin fa u'tiyah. Yuko mtu anayeomba dua nimwitikie, na yuko aliye anayeniomba jambo nimpe. Sasa Allah azza wa jalla ndiyo yuaita watu wamuombe awape. Nenda kamuombe mwanadamu uone. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu akunja uso. Abus, yaghdab. Na aweza kukupa paka maneno ya udhia. Akwambia hivi, wewe ukuona hawa matajiri wote, wewe ukuona, wewe una mimi tu. Wewe wanifuata mimi tu. Ah, namna gani bwana? Tuheshimiane bwana. Hakadha ibn Adam. Hakadha khuliq. Allah azza wa jalla yaqul wa uhdhirat al-anfus ash-shuh. Nafsi zimeumba zikiwa na shuh. Ash-shuh wal bukhl. Zimeumba na ubakhili, sitaki kutoa. Illa man rahima rabbi, isipokuwa yule ambaye nafsi yake anailazimisha, anaisukuma katika kutoa, ndio huyo anakuwa mtoaji sasa. Lakini si jambo rahisi. Sasa ndio maana Mtume alayhi salam akatoa wasia huu mkubwa kwa sahabi, ambao ni wasia kwa kila Muislamu. Ukitaka kuchanganya mahaba ya Allah azza wa jalla na mahaba ya watu, njia moja ni hii peke yake. Antazhad fi dunya fayuhibbuka Allah, wa antazhad fi ma inda an-nas fayuhibbuka an-nas. Bila hivyo utakuwa ni mwenye shida na utapata tabu katika maisha haya.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله.
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, like na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأتي.